Kwa jina naitwa Mary Stanley, nimetokea kampuni ya Sescom, Sustainable Energy Services Company. Ni kampuni ambayo inahusika na kusambaza teknolojia za nishati safi ya kupikia kwa lengo la kutunza mazingira. Tuko hapa Dodoma katika hoteli ya Vizana Hoteli kwa ajili ya kutoa elimu kwa watu waliokuja kwenye mkutano wa wadau wa mazingira, na sisi ni wadau mmojawapo wa mazingira, kwa hiyo tuko kwa ajili ya kutoa elimu watu wahamasike kwa kutumia nishati safi ya kupikia kwa kutumia haya majiko tulionayo, majiko ya pressure cooker ambayo pia ni unaweza ukalitumia kama jiko la kawaida. Ni majiko ambayo yanatumia umeme kidogo sana kwenye kupika, kwa hiyo yanaweza akamshawishi mtu akatoka kwenye nishati nyingine ambazo zinaharibu mazingira na kutumia majiko haya safi. Na hapa nje kwenye maonesho nina bidhaa ambazo ni majiko. Majiko haya ni majiko yanayoitwa pressure cooker. Ni majiko ambayo yanapika kwa pressure na mvuke unaotengenezwa ndani ya jiko, na unaweza ukapikia vyakula tofauti tofauti. Unaweza ukatumia vyakula ambavyo kupikia vyakula vinavyotumika kwa kupika kwa pressure, lakini pia unaweza ukalitumia kama jiko la kawaida kwa sababu lina uwezo pia wa kupikia likiwa wazi. Unalipikia kwa pressure na mvuke unaotengenezwa ndani ya jiko pale ambapo unapika vile vyakula vya kufunga. Lakini pia unapikia kwa jiko likiwa wazi, kama unasonga ugali, unaunga mboga, ndo jiko linakuwa liko wazi. Nashauri wakina mama na watu wanaopika majumbani waweze kutumia majiko haya kwa sababu ni majiko kwanza ni salama kwa mtu anayeyatumia, lakini pia yanaokoa muda kwa sababu una uwezo wa kuweka chakula husika, ukaweka muda, linajizima lenyewe, kwa hiyo litamuokolea muda yule anayepika. Kwa hiyo ana uwezo wa kuweka chakula akaendelea na shughuli nyingine. Lakini pia ni majiko ambayo yanatumia nishati kidogo sana. Kwa hata kwenye zile bajeti zako za mwezi unaweza ukapunguza bajeti kwa kutumia majiko tofauti na nishati nyingine.
Kwa jina naitwa Emmanuel Kesi, natokea kwenye kampuni ya Sescom. Na katika mkutano huu wataalamu wamehimiza katika utunzaji wa mazingira, na sisi kama taasisi tunajikita zaidi katika kutoa elimu ya matumizi ya hizi nishati safi za kupikia, kwa sababu ni kifaa ambacho ni rafiki kwa mazingira, lakini pia ni bora sana. Na kama tutaingia katika kutumia hivi vifaa, tutaweza kutunza mazingira yetu na tutapunguza hasa ukataji wa miti na kuhakikisha Tanzania yetu inakuwa ya kijani kama tunavyohimizwa na wataalamu wetu.